Rekodi zinatengenezwa ni Young African Full House siku moja kabla ya siku ya Wananchi Day. Unaweza ukasema hivyo kwamba uwanja umejaa kabla ya siku ya Wananchi Day. Haijawahi kutokea kwa siku ya Wananchi kujaza uwanja full house siku moja kabla ya siku yenyewe ya Wananchi. Hii wananchi mnahitaji kongole kwa kuwa mmekuwa hamna desturi ya kwenda uwanjani, na ndio maana kumeibuka usemi wa kwamba supu tu kwenda uwanjani. Hili limewaingia wananchi, wakaona isiwe kesi isiwe den kuujaza uwanja, kwani shilingi ngapi? Sasa siku ya tarehe 4 ambayo ni siku ya Jumapili kutakuwa kuna sherehe za wana Young African, yani nazungumzia wananchi, na mnakwenda ku have fun like nobody is in business pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutakuwa na burudani kibao kama ambavyo unajua hawanaga shughuli dogo pia wananchi siku yao ikiwa imekaribia. Na kwenye siku hiyo pia kutakuwa kuna vitu vingi sana ukiachana na ile mechi ambayo itapigwa kati ya Red Arrows na wenyeji wao Young African ambao wameujaza uwanja kwa mara ya kwanza. Lakini usiache na hilo tu, limeenda sambamba. Leo pia kulikuwa kuna uzinduzi wa tawi la wasanii ambapo of course tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya uzinduzi wa tawi lao la Yanga. Kwa sasa hivi wasanii nao watakuwa na tawi. Jamani, jamani, Young Africa kama nawaona huku Chama huku Mzize, pale Pacome hapa Aucho. Wanatoka wapi? Si ndipo ambapo mnasema eh? Yeah man, don't get twisted, don't get nowhere, stay there kwa sababu I had a lot of stuff. Naitwa Kenneth Kevin Exclusive na hii ni AS Media. Enjoy.